Namba 2, part 2.
Alingoma! Alingoma! Macho mbele! Macho mbele! Macho mbele! Macho mbele! Abadidu! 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 Abadidu!
Hello, habari za saizi?
Salama, habari ya saizi?
Salama kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sauko.
Unatokea kata ipi, boma gani linaitwa?
Kata ya Lipingo, kijiji cha Lipingo, Boma College Mzee.
Kwa nini mmeamua kuja na staili hii ya peke yenu, yani peke yenu?
Yaani style ya pekee yetu kwa huku, lakini huko kwetu huko style yetu ndio hii.
Unahisi leo umefanya vizuri au bado?
Leo tumefanya vizuri ila tu isipokuwa kwa sababu tumekuja wachache kulingana na mapungufu, sababu sasa hivi usafiri tunaotumia ina maana kwamba tunatumia gharama. Kwa hiyo wengine walikuwa hawana nauli, wameshindwa kuja kwa sababu ya nauli.
Unawaambiaje sasa vijana ambao hawachezi tamaduni, burudani za kitamaduni kama hivi ambavyo unacheza?
Yaani hao wana makosa makubwa sana kwa sababu tamaduni ni kitu muhimu sana. Ina maana hii ni moja ya mazoezi. Kwa hiyo unapofanya vitu kama hivi unajitengenezea hata mazingira mazuri katika afya yako.
Staili yenu ni kama ya Malawi hivi, tofauti na Tanzania. Ikoje labda?
Hii style yetu ni kweli kama ya Malawi na asilimia kubwa kwa sababu sisi hii tumeiga kutoka kwa wenzetu Msumbiji. Ndio maana tunacheza style hii.
Mapokeo ya leo, kwa sababu umekuja kitofauti, mko peke yenu, yakoje ulivyoona umati wa watu?
Leo umati upo ila si sana, lakini naona upo.
Mapokeo yenu wamewapokeaje baada ya kuingia nyewe?
Wametupokea vizuri sana sana.